Leo tuko katika shehia ya Kilombero, jimbo la Mahonda, kijiji cha Mgonjoni, kijiji ambacho baada ya kufuatilia na katika shughuli zetu za kawaida za kikazi tuliona ipo changamoto ambao wenzetu wahitaji misaada kupitia wizara yetu, kwa vile ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tuliguswa sana na ndio maana kwa jitihada pekee tukafanya iwezekanavyo kwa upande wetu wizara, lakini kwa wahisani, wadau mbalimbali ambao wataona kiu ya kuleta mabadiliko kwenye hichi kijiji, basi tuweze kuwasaidia. Tushukuru sana taasisi hii ya Alwadud ikiongozwa na Sheikh Abdul Kadir. Baada ya tu kumwambia hichi kilio na kuona hali halisi ilivyo, ameahidi kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wazee na Watoto katika kuleta mabadiliko chanya endelevu katika hichi kijiji kwa kuwajengea kijiji nyumba ambapo takriban kuna wakazi 34 na nyumba hizo tutarejea zitakuwa 34 mpaka 38, lakini pia watawajengea msikiti, madrasa, visima na mambo mengine. Kwa upande wetu serikali tuahidi kila ambalo lipo kwetu sasa kushirikiana naye huyu katika kufikia maendeleo hayo, tupo tayari kushirikiana naye kwa hali na mali. Lakini pia na sie tuliguswa sana na hii hali, hivyo tumeona kuhakikisha kwamba wazee wetu wote waliofikia umri wa miaka 70 basi tuendee wakaingie mfumo wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili kupata pensheni jamii. Lakini pia na wanawake tumewahamasisha wanawake katika kuhakikisha kwamba basi wanaanzisha miradi ya mbalimbali ya maendeleo kupitia wizara yetu. Kuna pesa boosting fund zile alizotoa Dr. Mwinyi, tutawapatia walau waanze basi wanawake kujikwamua kutoka hatua moja walio ya maendeleo kwenda hatua nyingine. Lakini sasa sambamba na hayo, wizara ina jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanaoishi na mazingira magumu tunawekea mazingira rafiki ya kuwapatia posho walau kidogo kila mwisho wa mwezi kuweza kukimu baadhi ya shida, na hilo tunalichukua kama wizara na tutahakikisha tutashirikiana na wizara basi na wadau wengine kuhakikisha tuwafikia hilo.
Sisi wana Mahonda tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye kwa juhudi zake amefungua milango ya watu mbalimbali kuweza kuja katika nchi yetu, lakini kuja kutusaidia, kwa sababu tunachokifanya ni maendeleo, lakini maendeleo haya tunataka yaache alama kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana hii jumuiya ya Alwadud kupitia Sheikh Abdul Kadir kuja maeneo yetu, lakini mbali na hiyo tunamshukuru pia naibu waziri Zawadi, naibu waziri wa maendeleo, wanawake, jinsia na watoto, ambaye naye ameguswa na haya maeneo yetu. Kwa hiyo amekuja hapa kuzungumza na wananchi hawa. Kwa hiyo leo sisi shukrani zetu kubwa kuona hili jambo limefanikiwa.
Kama nilivyokusudia, insha Allah tumekuja na hii sadaka ambayo tunaigawa leo ya chakula biidhnillah alkarim, lakini sadaka hii itaendelea kila mwezi, kila mwezi biidhnillah alkarim. Katika tarehe 30 atakuja mjumbe wetu hapa, ataleta vyakula kama tumegawa leo, atakuja vile vile kila mwezi biidhnillah alkarim.
Sihaba, tunashukuru wamekuja wafadhili kutusaidia chakula hiki, tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awape afya, awape huzuni zaidi, awape baraka, na si Mwenyezi Mungu atuishie ili tuwe na imani ya kujenga kwa wafadhili wetu hawa. Napowaambia waliokuwa hawajafika wafike nao waje atusaidie kama huyu waje tusaidia au wazidi vyo kutusaidia zaidi.
Baba, tunamshukuru Allah pamoja na vyeo. Mwenyezi Mungu awazidishie, wazidi kubarikia na watupate nasie zaidi kuliko hivi.
Amin. Amin.
Na tupate na mengineyo tunayoyataka vile vile.
Yeah.
Mwenyezi Mungu atujalie tufanikiwe pamoja na yeye.